Ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Naomba nitumie fursa hii adhimu, ndugu zangu, kuwasihi wakati tunaenda kufanya uchaguzi tusifanye makosa.
Jambo la kwanza tuombee afya, lakini kisha tujiombee na sisi wenyewe afya.
Tukichague Chama cha Mapinduzi, tumwamini rais wetu John Pombe Joseph Magufuli.
Niwaombe ndugu zangu, kwa Mungu usianze kuomba uzima.
Hiyo ni kwa sababu rais huyu amefanya mambo makubwa, ameyatimiliza yote ambaye aliyaahidi katika awamu yake ya kwanza ya mwaka 2015 mwaka 2020.
Waliopo hospitalini ni wazima, wamekosa nini? Afya. Mungu kwanza anaomba afya.
Wote ni mashahidi mambo makubwa yaliyofanyika chini yake kwenye miundombinu, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye rasilimali zetu pamoja na mengine mengi.
Cha pili tuombee uzima. Cha tatu tuombee hekima. Cha nne tuombee busara.
Lakini naomba nitoe ushuhuda huu kwa Watanzania. Mimi kama niliyekuwa rais wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunajua changamoto kubwa ya mikopo kwa vijana wetu, lakini hata fedha hizo ambazo zinaitwa mikopo zimekuwa hazitoki kwa wakati.
Afya, uzima, hekima, busara. CCM oye! Kisha naomba mnisikilize vizuri.
Lakini rais wetu wakati anaomba ridhaa kwa Watanzania alipokuwa Tabora, aliwaambia Watanzania kwamba fedha zile ni mkopo, halafu zinachelewa kuja.
Kila kada siku moja mfalme aliwaambia wananchi wake, naomba mniwekee maziwa kwenye mapipa ya maji.
Nataka niwape ushuhuda huu kwamba kwenye serikali ya Rais Magufuli fedha za mikopo zimekuwa zikija kwa wakati, hakuna migomo hata siku moja imetokea, zilikuwa zikija kabla ya wakati.
Wale wananchi wakaanza kufanya kazi ile usiku, lakini shida ya wananchi wale, kila mmoja alimfikiria wengine kwamba mwenzangu akileta maziwa, mimi nikileta maji, yatachanganyika, yatakuwa maziwa.
Kwa hiyo yako mengi, lakini ndugu zangu, niishie tu kuwaomba na kuwasihi kwamba tumwamini Rais Magufuli. Wako wanasiasa ambao wanakuwa na kigugumizi hadi kwenye mambo ya ushoga na wanagombea urais wa taifa la Tanzania.
Wale wananchi kazi wakaanza kufanya usiku.
Kwa hiyo ni lazima tuelewe kwamba watu hawa hawana nia njema na taifa letu.
Kufika asubuhi, wote kila mmoja alifikiri kwa mwenzie, walijikuta wote wamebeba maji, hakuna hata tone la maziwa kwenye pipa.
Niwasihi sana tusifanye makosa. Chama cha Mapinduzi ndio chaguo sahihi. Tumpe Rais Magufuli, tumpe zawadi ya wabunge na madiwani.
Niwaombe sana kina kada, kweli Magufuli atashinda, Azizi atashinda.
Asante sana ndugu zangu, Mungu awabariki.